Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usiku wa kuamkia leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2018 limefanyika moja kati ya tamasha kubwa ambalo hukutanisha wasanii mbalimbali kutoka kila pande ya Afrika. Tamasha hilo linakwenda kwa jina la One Africa Music Festival na kwa siku ya jana liliweza kufanyika nchini Uingereza. Wasanii mbalimbali waliweza kushiriki katika tamasha hilo, lakini kwa upande wa Tanzania tuliweza kuwakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee. Kama ulikuwa ufahamu tu, tamasha la One Africa Music Festival limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha wasanii mbalimbali kutoka kila pande ya Afrika. Tamasha hili limekuwa likifanyika kila mwaka na kuweza kukutanisha wasanii mbalimbali kutoka bara la Afrika. Wasanii hao ambao wanapata nafasi ya kukutana pamoja na kuweza kushare jukwaa moja, kuweza kuoneshana uwezo wao ndani ya jukwaa moja. Na katika usiku huo tamasha hilo liliweza kupambwa na wasanii kadha wa kadha kutoka Afrika kama Tekno, Wande Coal, Awilo Longomba, lakini pia Kiss Daniel kutoka nchini Nigeria, Cassper Nyovest, Two Face, Mr Flavour, Eddie Kenzo, Nasty C na baadhi ya wasanii wengine kutoka bara la Afrika. Good news ni kwamba Vanessa Mdee pamoja na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanikiwa kufanya show nzuri sana ndani ya usiku huo. Unajua kuperform nje ya Afrika sio kitu kidogo. Tunaona muziki wa Bongo Flava sasa hivi unakuwa, lakini wasanii wetu wamekuwa wakijitahidi kila siku kuweza kupushi muziki wetu, na tunaona mafanikio kwamba wasanii wanaweza kufanya vizuri hata nje ya Afrika, wanapokelewa vizuri. Diamond Platnumz ameweza kufanya moja kati ya show kubwa sana usiku wa jana, lakini pia kwa upande wa Vanessa Mdee ameweza kufanya show nzuri. Nimekuwekea tu baadhi ya picha matukio yalivyotokea jana usiku wa kuamkia leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2018. Unaweza ukacheki hapa picha jinsi ambavyo tamasha liliweza kufana ndani ya usiku huo wa One Africa Music Festival. Usisahau pia kushusha komenti yako, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.